Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Aliponiteua hadharani, simliona? Kwa mimi nikimjibu hadharani, nyinyi inawahusu nini? Hii ni barua yangu personal, hiyo sio barua ya serikali ya siri. Hapana, wako wanahangaika, fanya siri, fanya siri. Hawa wanaoniambia fanya siri walikuwa wanataka kuficha jambo hili nisiliseme. Rafiki zangu wamenipigia simu, viongozi wamenipigia simu, usiongee, usiongee. Nauliza, nisiongee kwa faida ya nani? Alafu nawauliza, okay, tuchukue mimi nakubali, sitaki kuongea, sitaongea. Okay, alafu inakuwaje? Hawana majibu, malaghai wakubwa. Haya, simu iko on hapa, hiyo imekamilika. Chama kiingie, gharama ya kurekebisha utaratibu, mtaweka heshima kubwa kabisa kwenye umma wa Tanzania na kuanza kuwa na drive kubwa. Rushwa, maadili, uadilifu, heshima kwa watu, kusikiliza watu, kushughulika na kero zao. Mtu atakuja hapa, kwani hatufanyi? Tunafanya kimazoea, ndugu zanguni. Nilikuwa leo kwa sababu ya muda ningewachambulia hapa ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, namna ambavyo zimekuwa zinatoka na zinasema neno mabaya. Hizi taarifa zinakwenda kwa watu, wanauliza mbona hatua hatuchukui na mbona chama kimekaa kimya? Jamani, nashauri mpige simu. Hivi wewe ni mwana CCM kuliko Mwalimu Nyerere aliyekuwa anatoka hadharani anawaambia watu hilo jambo la kipumbavu, acheni, acha, msilete mchezo na nchi yetu. Unamtaka huyo, nenda kanywe naye chai. Ndio Mwalimu alikuwa anasema hivi. Sasa kama kuna mtu ambaye ni Mkatoliki kuliko Papa, sawa. Lakini kama kuna mtu mwana CCM sana kuliko Mwalimu Nyerere kwa maana ya misingi, basi hiyo itakuwa sawa. Kwa hakuna kuvuana nguo hapa. Chama chetu kimesema kosoa, umenielewa? Kukosoana na kujikosoa. Kuhusu mambo ya utekaji kwenye nchi yetu, mimi siyaungi mkono. Dada yangu jana walishamteka. Jana wamemteka. Sasa mimi niko Tanzania hapa. Kwa sababu na mimi nipo kwenye mambo haya. Nimekuwa nikitoa mfano kwamba ndugu zangu mimi, umenielewa? Mimi nimekuwepo kwenye mambo haya, umenielewa? Tusilazimishane kufanya vitu hivi. Kwa mimi niko hapa Tanzania, sawa? Ndio. Kwa mimi mnanizuia nisiongee. Kwa nini? Bungeni mlikuwa mnafanya hivyo, nimeenda ubalozini, nimekuwa mtumishi mwaminifu mpaka niliposema enough is enough. Hata Yesu alikaa miaka 3 ikatosha, na mimi 3 inatosha. I have to talk about it. Hata mabalozi wenzangu wananiunga mkono kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya hivi, kimya kimya, tunajuana sisi. Sasa nisiseme sana huko, yani mambo ya serikali yale yana masharti yake. Ukirudi kwa kamchukua dada yangu, mimi nina post ya kwanza, kuna watu wameruka ukuta nyumbani kwetu. Mimi ninawashukuru sana. Huyo dada muende naye tu. Wameshatoka naye Bahari Beach, wamefika naye hapa Kunduchi Mtongani, wamempiga pingu, wamempiga pingu dadangu, mhalifu, wamempiga pingu. Wamemtia vibao vya hali ya juu, vuruga vitu vyake pale. Malaghai wakubwa hawa wanachafua image ya CCM. Hili halikubaliki. Ehe, haki za kimahakama na raia wake. Hii nimeshazungumza kuhusu haki. Kwanza CCM msione aibu kuzungumza kuhusu haki. Huwezi kupata amani bila haki. Umenielewa? Inaanza haki alafu inakuja amani. Unanielewa? Na msingi wa uongozi wa CCM ni kuheshimu watu na haki. Soma TANU na raia. CCM na raia. Ehe, msikwepe. Haki ni muhimu, haki za watu wetu, na haipendezi kuona watu wanapokwa haki zao na chama kimekaa kimya. No, haikubaliki, haikubaliki kabisa kabisa. Chama chetu nobo. Msibulunge bulunge chama hapa kikapoteza kupendwa na watu, halafu tukaanguka kwenye mavitu ya ajabu. Mtapata laana viongozi wetu. Weka chama hiki kwenye misingi yake. So please, na nasema hivi na namuomba Mungu wa mbinguni awapatie mioyo ya nyama Kulitazama jambo hili. Kwanza, jeshi la polisi na serikali wanatakiwa wafanye kazi ya ziada kuwahakikishia watu usalama. Kwanza ni mtu mpumbavu sana ambaye jana alijaribu kwenda kufanya hili tukio la kipumbavu. Yaani ushasikia Polepole anaongea, alafu unaenda kumteka dada yake ili mimi nisiongee. Hapo nyinyi sikilizeni. Unajua vitu vingine hivi mnafanyaga vinakuwaga sio digital TV. Umenielewa? Kwa hiyo na mimi wamenidhihirishia, sio serikali, sio serikali. Nimeongea na polisi, wanasema bwana, tunamchukua dada atoe maelezo na nini, na mama yako. Sasa sijui na mama yangu na mnamchukua maelezo, okay. Sasa na wewe tunaomba tuje na nini, unajua watu kupatie ulinzi na hivi na hivi. Mimi nawaambia kitu kimoja ndugu zanguni, sikilizeni, sikilizeni. Polisi wafanye kazi yao na wasimamiwe ipasavyo kufanya kazi yao. Umenielewa? Mimi na uhakika polisi pia hawapendi kusikia hizi taarifa za utekaji. Wale walikwenda kwa dada yangu jana, wale ni wahuni. Niliwaambia hakuna kauli ya kipumbavu kama funika kombe mwanaharamu apite. Wahuni ni wanaharamu. Wale walikwenda jana kwa dada yangu kumteka na kumtia pingu na kumtisha bastola. We, tutakupiga bastola. Yuko wapi huyu kiongozi? Unanitafuta mie? Haya bwana, basi sawa, hamna tatizo. Mimi niko hapa Tanzania, niko hapa.